Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Profesa Jay, ameshare picha yake akiwa hospitalini na ameandika maneno kwa uchungu kidogo ukiyasoma. Ngoja nikusomea alichoandika bila kuongeza kitu, na nukuu: napenda kutumia nafasi hii kwa mara nyingine tena kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniponya na zawadi hii ya uhai. Ila napenda sana kuwakumbusha ndugu zangu kuwa Mungu yupo hai na hujafa hujaumbika. Hivyo basi napenda kuwakumbusha tena wale wote waliotuahidi kuchangia foundation yetu ya Professor Jay Foundation inayojihusisha na kuwasaidia waliopata magonjwa yasiyoambukiza, yani non communicable disease, watimize ahadi zao, kwani tangu nilipotangaza kuchampion kwa kusema hadharani kuwa nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa figo, wagonjwa wengi sana wamejitokeza wakiamini kuwa foundation yetu itaweza kuwasaidia na kuwarudishia tabasamu lao waliopoteza, kwa kuwa wanajua kuwa mimi binafsi kama mwenyekiti wa bodi ya foundation nimepitia kwenye maradhi haya kwa muda mrefu na ninajua jinsi unavyowatesa na kuwafilisi Watanzania wenzetu, kwa kuwa matibabu ya ugonjwa huu ni gharama kubwa sana. Hivyo kwa kuwa wengi wenu mliahidi hadharani na kutangaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari, niwaombe sana muweze kutimiza ahadi zenu, maana wagonjwa wanajua kuwa mmetupa misaada mingi na tumekula, na kila siku wanaendelea kujitokeza kwa wingi sana. Sitaki kuwatangaza hadharani kwa kuwa naheshimu sana status na heshima zenu, na sitaki mnipeleke huko tafadhali sana. Leo kwangu, kesho kwako. Ameandika hivyo Professor Jay kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na kama unavyojua jamani, dawa ya deni ni kulipa. Kama uliahidi basi ni vizuri uweze kulipa ili naye aweze kuwasaidia watu wengine ambao wanapitia ugonjwa ambao yeye ameupitia. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.